Kitabu cha Yeremia mlango wa 9, na nitakusomea kuanzia pale mstari wa 2. Laiti ningekuwa na mahali pa kukaa jangwani, kibanda cha wasafiri, nipate kuwaacha watu wangu na kuondoka kwao, maana wao ni wazinzi wote, pia mkutano wa watu wenye hiana. Hupinda ulimi wao kama kwamba ni upinde, ili kusema uongo, nao wamepata nguvu katika nchi, lakini si katika uaminifu. Maana huendelea toka ubaya hata ubaya, wala hawanijui mimi, asema Bwana. Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huko na kukusingizia. Jina lake Bwana Yesu likapewe sifa. Neno lile Mungu amenituma nalo ni hili, mpendwa, kama vile wakati Yeremia alipotazama wana wa Israeli akaona kizazi kile kilichaguliwa na Mungu kimemuasi Mungu wao, kimekataa kufuata sheria na hukumu ambazo Mungu aliwapea. Akakaa ndani ya watu wazinzi, akakaa kati ya watu wenye kunena maneno ya uongo. Akatazama jirani na jirani, hakuna mtu anayesema maneno ya kweli. Akaona jirani anaondoka, anazunguka huku na huku akinena mabaya juu ya jirani yake. Hivyo ndivyo Mungu amenituma. Maana Yeremia alisema, heri kichwa changu mimi ningelitoka nikakae katika njia ya wasafiri, niondoke katika watu hawa wazinzi, watu hawa hawabaya, wanayoongeza mabaya kwa mabaya. Kizazi kile kiko kuanzia watu wale ambao walikuwako makanisani, wengi wamerudi nyuma kutoka kwa wokovu. Watu wamerudi katika dini zao na mambo yao, maana kumtii Mungu na kukaa na utakatifu, wamesema mambo hayo ni magumu. Wanataka warudi pahali, wakitaka kwenda kwa waganga wataenda kwa waganga, wakitaka kwenda kwa wachawi wataenda kwa wachawi. Maana pale ingawa wanasema ni watoto wa nuru, bali wanatembea katika giza. Wananena na midomo, lakini matendo yao ni dhahiri ya kwamba hawamjui yule Mungu anayemsema. Yeremia akasema, ningelienda pale nikae kwenye jangwa, niondoke katika watu hawa, watu ambaye wakiwa wanamjua Mungu, watu ambaye wakiwa wanajua matendo ya Mungu, wamemuasi Mungu wao, wamekuwa watu wenye mioyo migumu, watu wenye shingo ngumu. Hivyo ndivyo Mungu anavyoona kanisa lake na watu wake, watu waliowaumba kwa ajili yake na kwa jina lake akatuweka ulimwenguni. Lakini kile tunachokitamani ni maisha haya ya ulimwengu huu. Hata tunasahau ya kwamba kuna Mungu na kuna hukumu, na shetani maana ni mwenye werevu, anawapotosha watu akiwaambia kuponda raha, kifo kinakuja. Sasa haya ndio, hii ndio wakati wa kuponda raha.
Kuponda uharibu, unaharibu maisha yako, unaharibu miaka yako, unaifupisha kwa matendo yako. Lakini Mungu ni mwenye haki peke yake, anayewatuma watumishi wake, wahubiri, manabii, mitume, wale ambao si mitume kwa majina, si wahubiri kwa majina, lakini wana roho wa Mungu, wanayekuhubiria Injili ya ufalme wa Mungu, wanayekwambia ya kwamba mbinguni si kwa wale tu wanashuhudia wameokoka, bali ni wale wanatenda, wanayesikia maneno yake Bwana Yesu na kutenda mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Kibali ya kwenda mbinguni ni kumwamini Yesu, na kibali cha kuingia mbinguni ni kudumu katika utakatifu. Hapa kuna mambo mawili, na ikienda inakuwa ni matatu na manne, maana ni lazima tuwe watiifu kwa yule aliyetuita. Tulikuwa watumwa wa dhambi, Bwana Yesu akatuweka huru. Uhuru ule tulipewa si wa kutenda dhambi, tukawa tena watumwa wake Bwana Yesu. Maana yeye alipotumwa na Baba yake hakutenda yaliyo mapenzi yake, alitenda mapenzi ya yule aliyemtuma. Nami na wewe tuliitwa, na mimi na wewe dada na ndugu tumeitwa na tumetumwa. Je, matendo yangu, matendo yako yaweza kukupeleka na kukuhudhurisha mbele za Muumba wako? Siku ikaribu, siku ya hukumu, ndiposa nimekuja nikilia kama Yeremia ya kwamba Mungu, kama kuna mahali jangwani ningeliweza kwenda nikae, ili niwalilie watu wangu, nililie kabila langu, nililie tabaka na lugha, maana watu wamechukuliwa mateka, hata kanisa lake Bwana. Lakini ninapoona mambo yale yanayotendeka, ninajiangalia katika maandiko, ninaangalia wakati katika maandiko, na ninakuwa na ufahamu niko wakati gani. Danieli wakiwa pale Babeli, alipoona mambo vile yalivyokuwa yakitendeka na vile mambo yanavyobadilika, alienda kwa kitabu akakuta vile imeandikwa ya kwamba wana wa Israeli watakuwa utumwani kwa miaka 70, na akahesabu akaona miaka imetimia. Kuna Waisraeli wengi walikuwa pale, lakini wengi walikuwa wamelala na wameingia katika mambo tu pale na kutosheleka. Lakini Danieli akaenda mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba, na Mungu akafurahia, akatuma malaika ampelekee jawabu Danieli. Na malaika alipomtokea alimwambia, wewe upendwaye, Mungu huwapenda wale wanaompenda na Mungu huwachukia wale wanaomchukia. Neno hili ambalo nimekuletea pendwa, uwe umeokoka uwe haujaokoka, Bwana ananena nawe, anakuambia kwamba matendo inayotendeka katika ulimwenguni, Mungu sasa anawatazama wale walio waadilifu, maana yale mambo tunayoyaona na kuyatamani, hakika hatujui kesho itakuwaje. Bwana Yesu akasema, usitazame na kusema habari ya kesho, Ya leo, maana kila siku inajaa ubaya wake. Pendo, nataka nikukumbushe ya kwamba sisi walimwengu husumbuka sana na mambo ya ulimwengu. Nakumbuka tangu nilipoanza kusikia watu wakisema habari wa mwaka wa 2022 na mwezi wa 8, mwezi tarehe 9, wengine walikuwa ni wajumbe waliyenena kwa nguvu, waliyenena kwa ushupavu wa mioyo, kama vile Biblia inaniambia katika Zaburi 78 ama 77 ya kwamba ndimi zetu sisi walimwengu zinatangatanga kule mbinguni zikinena mambo makubwa, ahadi kubwa, lakini neno la Mungu linasema, na Mungu ndiye anazusha hizo roho. Wengi hawako, walitarajia, walipanga, wakanena mambo makubwa. Leo Biblia imesema watu wangu, kila mtu ananena uongo. Mtu anatoka hapa, hata yule unaona anakukaribia ati ni jirani yako, unamfungulia moyo wako, dakika kidogo anaondoka, anaenda kukunena. Si mimi nimesema, ni Mungu anayechunguza mioyo. Anatoka anaenda kukunena mambo mabaya na huko, wachana na huyo, hana akili, wacha apate hiyo mambo imempata, maana yeye ni mtu wa kujiringa, ni mtu wa kujiona. Usiweke matumaini yako hata kwa ndugu ambaye mumezaliwa nao naye, na kunenea jambo ambalo haujaliona, na kunenea jambo ambalo haujalisikia. Nasikia ndugu aliua ndugu yake kwa sababu ya shamba. Nasikia ndugu aliua ndugu yake kwa sababu ya pesa, pengine ni deni. Nasikia mzee ameuawa na mtoto wake, mtoto ameua. Ninapotazama mambo haya, unapoyatazama mambo hayo, ndugu na dada, unafanya nini? Ni kuingiana naye ama ni kulia utalia kama Yeremia? Mwambie Bwana, nitoe katika watu hawa wandindi, nisije nikashirikiane nao. Amosi akaambiwa usiweke matumaini yako au, na uambie wana wa Israeli wasiweke matumaini yao kwa Betheli, Beersheba na Gilgali, maana sitashikwa, sitapelekwa utumwani. Kanisa la Bwana limepelekwa utumwani. Neno la Mungu litimie, maana Mungu alisema neno langu halitatoka kinywani changu bure, litatoka na litafanikiwa. Tembea mitaani, tembea pahali watu wakiongea, utakuta ndugu na dada, utakuta na mzee, utakuta na mama hajawaokoka, lakini kile wananena ni maneno ya tarehe 8 mwezi wa 9, maneno mabaya, maneno machafu. Hata huyu mtu ya uongo, huyu mtu ukiambiwa alikuwa kanisani, unashindwa alienda kufanya nini? Bwana wasaidie. Mambo yale Mungu ameyafinyanga yako katika siri yake, hakuna mwanadamu anaweza akajua. Mnasema farasi ni wawili, ndio, lakini siri yatakayetawala taifa hili haiko katika uweza wenu. Wengi wanaapa, ngojeni mtaona tarehe hiyo vile tutaenda. Nani alikuambia una kibali ya siku hiyo? Nani alikuambia utaona siku hiyo? Bwana akusaidie. Sema Bwana akitaka atuinulie kiongozi ambaye atatawala taifa, tukawe na amani, tukahubiri Injili, taifa lina amani. Lakini Roho wa Mungu amekuwa akinifundisha na kunikumbusha ya kwamba ni kanisa lake limewapotosha wanadamu, maana limewafundisha njia ya kumkataa Mungu na kutukana mamlaka. Bwana wasaidie. Nimewapa neno lake Bwana, limeingia kwa masikio yako na moyoni mwako. Wewe ndiye Gani unataka kumalizia? Maana lazima hautapigana na Mungu, maana destiny yako unaipanga ukiwa ulimwengu huu. Wewe ambaye ulikuwa umekengeuka, wewe ambaye unakaa kusanyiko la wasio haki, badala ya kunena ukuu na uweza wake Mungu na wokovu wake, unanena mambo ya dunia hii tu, na ile hukumu, ile jukumu nimepewa na ile umepewa wewe dada na ndugu, ni kuombea taifa, kuombea viongozi, lakini si kwenda kufanya siasa. Ungetaka kuokoka wewe ambaye haujaokoka, umwamini Yesu, maana wengi watatemwa, watatupwa kule nje na makahaba, wazinzi na wauaji. Mungu atawakusanya, atawaleta kwenye ufalme, maana yeye ni Mungu na hakuna mtu atapishana na Mungu, aweze kuwa mshindi. Mwambie Bwana Yesu, nimesikia neno lako na hakika Bwana, hata nami nimekaa katika wazinzi, nimekuwa mzinzi, nimekuwa mwenye dhambi, nimekuwa mwenye kupigana na wokovu, lakini Bwana Yesu, nisamehe dhambi na uniondolee makosa yangu, ukaliondoe jina langu kwa kitabu cha mauti Bwana, uniandike kwenye kitabu cha uzima. Unipe Roho wako Mtakatifu aniongoze, anifundishe, niushinde huu mwili na ulimwengu nikiwa ndani yako Kristo Yesu, ili utakaporudi nikaingia mji huo ulioenda kuandaa. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ukiomba ombi hilo mpendwa, hakika umeokoka. Enda kanisani, jipeane kwa mhubiri na mchungaji atakaye kuhubiria neno la Mungu akuchunge na kulishe, na Bwana akirudi tutaingia kwenye ufalme aliyeenda kuandaa kwa jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nasema ni asante Mtakatifu wa Yakobo, maana ni wewe umenipa kibali nisimame ninene na watu wako, umenitumia kama chombo, nimefikisha ujumbe wako, ingawa ni kizazi kigumu, kikaidi, chenye macho manene, lakini Mungu wa mbinguni, wakisikia waamini, utawaokoa. Wale watakaidi, hukumu yako Jehova itakuwa juu yao, maana si wewe utawahukumu, si Kristo Yesu utawahukumu, bali ni lile neno walilolisikia wakalipuuza, hilo ndio litawahukumu. Jehanamu ya moto iko na Yerusalemu mpya, pahali wateule watakaa, wale watakaoshinda iko na ni ya kweli. Pokea sifa Bwana kwa sababu ya watu wako. Mungu wa mbinguni, kuwa tuna pumzi ya uzima ni kwa mkono wako. Uliwarausha wengine wameondoka Bwana, wengine wako kwa biashara, wengine manyumbani, wengine korokoroni, na wengine katika mahospitali na manyumbani wakiugua. Jehova, nainua mikono yangu juu ya wote walio na kilio Bwana Mungu wa mbinguni, naungana na roho zao. Niko katika hema hii kama vile wako wale walio hawawezi. Jehova, na kuomba ukaunyoshe mkono wako, maana hakuna jambo lililo ngumu mbele yako Jehova. Ukiwaponya mili yao, ponya roho zao, wale hawajaokoka, andika wimbo mpya na ushuhuda mpya ndani ya mioyo yao, ili sifa za kukusifu zitoke katika vinywa na katika mioyo yao, katika jina la Yesu. Wale wamefungwa, ulinena na Isaya ukamwambia watu hawa hawatakufia korokoroni. Jehova, wewe ndiye unayefungua, lakini nakuomba ukawaokoe, ili wakitoka gerezani, wakirudi kwa wake zao, wakirudi kwa waume zao, kwa ndugu zao, kwa wazazi wao na watoto wao, Bwana Mungu, warudi wakiwa viumbe vipya ndani ya Kristo Yesu. Asante kwa yale umetenda na yale utatenda. Wale wameondoka Bwana na wale wanaojiandaa kwenda kutafuta vibarua, mbingu na dunia ni mali yako, fedha na dhahabu ni zako, nao ni kazi ya mikono yako. Jehova, wewe unaelisha ndege wasiolima, wasiopanda na kuvuna. Mungu, kawakumbuke watu hawa, Gudini. Mipango ni yetu wanadamu, lakini anayeyathibitisha maneno ya vinywa vyetu ni wewe Mtakatifu wa Yakobo. Maombi yangu ni yaliyo mapenzi yako itendeke, lakini mimi wakati unaotahiri na ule hautahiri, Mfalme, nitakuwa mbundu wewe Mungu wa kweli, na ni kwa jina la Kristo Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba na kuamini, amen. Amen. Bwana apate kuwabariki na kuwatenda mambo mema. Amen.